Bana, kama kawaida, kama Kalambwanda King Mohamed, siku yangu ya leo ilivyokuwa bana, niliamka asubuhi nikasema da, na uhaba stand ya kamera, ngoja nikanunue zangu stand kama unavyoona hapa, nikaelekea bei ya Dubai. Nikaja nikapokelewa hapo na mhusika mkurugenzi mkuu wa bei ya Dubai. Nikanikaribisha dukani kwao kama unavyoniona hapo, naenda kuchukua zangu stand pamoja na light, au sio? Kama Kalambwanda kama kawaida. Nikaingia zangu dukani hapo mwanangu, da, nakuta vitu vikali, makamera manini, akanikaribisha, bwana unahitaji nini? Nikamwambia nahitaji stand pamoja na taa. Akanionyesha tripod stand professional kabisa kama unavyoiona. Hii ni moja ya stand ambazo ni stand kali na ni stand ambayo ni unyama. Ni stand ambayo unaweza ukaichomoa hapo kwenye hiyo stand ukatumia mkono mmoja, pia unaweza ukatumia ikawa kama gimbal pia, mguu mmoja unaweza ukaufungua au ukatumia hicho kitu ambacho nakiona hapo katikati ukakifungua ukakitumia chenyewe, na pia hiyo unaweza ukashoot vertical, horizontal, ni wewe mwenyewe na maamuzi yako. So nikatokea kuipenda sana hii stand. Nikasema sababu na natamani stand ambayo ni ya bei ya chini kidogo, lakini nimeipenda hii stand, nikabidi nichukue hii stand, alafu nitakuja kuchukua light wakati mwingine. Kwa hiyo nitakuja kuchukua taa kwa muda mwingine bana. Kama unavyoona stand ni bonge moja ya stand ambayo imekaa kiashpapi, imekaa kiunyama kiasi kwamba hata get to know ukienda nao kwenye kazi au ukienda nayo mahali inakuvutia wewe mwenyewe ambaye upo kwenye kazi. So sasa hivi tutegemee kupata vitu vizuri kutokea kwa Get to Know King Mohamed kama kawaida, kama Kalambwanda, mzee wa kusababisha. Kama unavyoona stand yetu hapo tunaitest, tunaweka kamera yetu hapo kama unavyoiona, jinsi ya kushoot kila angle unataka kushoot wewe, kuiweka stand yako inakaa bana. Ni bei ya Dubai, King Mohamed kachukua stand yake, so tusubiri taa, au sio? Chao chao.